Such full stories and exposes utakuwa unazipata kwa Expose Line official channel kwa YouTube. So sawa, but let us go ahead and show you how these so-called your famous YouTubers venye wanaibia na in the name of bringing you content. Number one, Eastern TV of course, ndio nimeexpose hapa, utapata kwa Expose Line Kenya, ndio ya hapa. What they do is to lie to you that hey, actually wameleta mtu ako na shida sana, so much problems, blah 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 blah. So you want to do what? You want to chip in and help. But ukiangalia hapa kwa line, instead of yeye kuweka namba ya huyu dem, anaweka nini? Atakuja aweke namba yake in the name of changaing. So utapata ameandika hapa namba yake. So unaona kama hapo ameweka namba yake, lakini anaambia watu nini? Nimeambia udemu aweke hapa namba, amekataa. Sawa, nitumieni tu do hapa nitamfuatia. That is one of the trick. Then number two, tunaenda wapi kwa huyu? Huyu anaitwa True K. True K na yeye anakujaga na huyu fake pastor na target yake ni wasichana wa Gulf. Wasichana wengi sana wanaamini sababu huyu pastor anatoanga mashetani, aliombea True K akatema chura, basi hata hawa wanaweza ombewa kazi zao zikakuwa vizuri, ama wakaombeana home wazazi wa nini. Lakini huyu ni mwizi, huyu madhe ni conman tu. Hakuna kitu kama hiyo pastor ati na kuombea watu wateme machura. Another one is this one is actually Brighton the PL. On the other side, Brighton the PL anaibia watu kutumia huyu jamaa anaendeshanga nduthi pale Pipeline, lakini ndio jifanya mchawi wa Brighton the PL. Again, wasichana wa Gulf wengine wamepatia maboys pesa au maboys wameiba pesa zao. So these ladies go there seeking for help that mganga atawasaidia nini nini nini. Huyu jamaa ni mwizi na anakuaga pale Pipeline, ni msa wa kuendesha nduthi. Then another one is this. This one is called Pastor Show. Now Pastor Show yeye at the battlefield changed my fight in the hospital. This one is a scammer. Kuna wakati alikosa actors ikabidi yeye mwenyewe pretend kuwa mgonjwa. This is the video.